Haya, klabu ya soka ya Yanga imemtambulisha mchezaji mwingine ambaye wamemsajili ama wameweka picha za beki mwingine ambaye amesaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga muda mchache sana hivi uliopita. Taarifa hiyo imewekwa rasmi kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye ukurasa wa Yanga Sports Club ambao wamechapisha kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa siku kama mbili hivi walikuwa hawaja sajili ama tuseme hatukuona taarifa yoyote hapa kuhusiana na nani amesajiliwa, na mimi nilikuwa nikipitia pitia kila wakati ili kuweza kuona kama kuna jambo lolote ama kutakuwa kuna chochote ambacho kimeweza kuweza kufanyika. Hakukuwa na lolote, lakini rasmi leo wamerejea tena kazini, naweza kusema hivyo, klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo. Unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV popote pale ambapo unakwepo. Wacha ni kufahamisha kuhusiana na taarifa ambayo Yanga wameiweka kupitia kwenye ukurasa wao rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambako wameandika Abdallah Shaibu Ninja amerejea kwa mkataba wa miaka miwili. Abdallah Shaibu Ninja amerejea kwa mkataba wa miaka miwili, ndivyo ambavyo Yanga wameandika kupitia kwenye ukurasa huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na Abdallah Shaibu Ninja ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili na amerudi nyumbani, naweza kusema hivyo ama tuseme hivyo, baada ya kuondoka na alikwenda kujaribu kucheza nje, lakini baadaye inaonekana mambo hayakwenda vizuri ama mambo hayakuwa mazuri na akawa amerejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Na taarifa zilikuwepo zikieleza kwamba Abdallah Shaibu Ninja alikuwa akifanya mazoezi na kikosi cha Yanga na Luc Eymael aliyekuwa kocha wa wakati uliopita ambaye amefukuzwa kazi aliwahi kuweka wazi na kusema kwamba anamwangalia kama atafaa basi atasajiliwa ama watamchukua, na leo hatimaye wamefanya hivyo kuweza kumtambulisha Abdallah Shaibu Ninja, beki wa kimataifa wa hapa nyumbani nchini Tanzania ambaye amekubali kuweza kurejea nchini na kuweza kujiunga na klabu hiyo ya Yanga. Sababu ambazo zimemfanya Abdallah Shaibu Ninja kuweza kurejea zinatajwa ni kushindwa kuvumilia makato ya kodi katika mshahara wake Jamhuri ya Cheki, ambako mchezaji huyo ama nyota huyo alikuwa akicheza soka lake la kulipwa na beki huyo ambaye alijiunga na klabu ya MFK Vyškov inayoshiriki ligi daraja la tatu nchini humo kabla ya wao kuweza kumtoa kwa mkopo katika klabu ya LA Galaxy iliyokuwa ikitumia nyota wa zamani wa Manchester United, namzungumzia Zlatan Ibrahimovic, lakini hakuweza kudumu, akarejea kwenye timu yake kabla ya kuweza kuibukia katika mazoezi ya Yanga, kama ambavyo nimekufahamisha kwamba Abdallah Shaibu Ninja kabla ya hapa alikuwa akiendelea na mazoezi na klabu hiyo ama alikuwa akifanya mazoezi na klabu ya soka ya Yanga. Na taarifa zilizokuwa zikieleza tangu awali ni kwamba beki huyo aliamua kuweza kurejea kutokana na kushindwa kuvumilia makato ya kodi akikatwa kwenye mshahara wake. Ninja aliwahi kunukuliwa na kusema kwamba Yanga wamekuwa naye, aliwahi mtoa taarifa aliwahi kuweza kutupenyezea kuhusiana na Ninja na kuweza kuzungumzia kwamba ni kweli alikuwa katika mazungumzo na klabu hiyo ya kuweza kumrejesha, na mambo hatimaye sasa yamekuwa wazi ama tumeweza kuona Abdallah Shaibu Ninja ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga, na tuseme kwamba amerejea nyumbani ama mtoto amerudi nyumbani, na Yanga wamemkaribisha kwa mikono yote na wamempa kandarasi ya miaka miwili ya kuweza kuitumikia club hiyo. Wewe unazungumziaje kuhusiana na usajili huu ambao Yanga wenyewe wameukamilisha tena wa kuweza kumrejesha nyumbani Abdallah Shaibu Ninja? Andike maoni yako na mimi nitapitia, lakini cha msingi na kikubwa usikae mbali na Voice Kitaa TV kwa sababu bado kuna taarifa mbalimbali na taarifa nyingi ambazo zitaendelea kuweza kukufikia, lakini pia Yanga wanaendelea na usajili. Kwa hiyo wakati wowote taarifa yoyote inaweza kuweza kutoka, lakini kwa sasa rasmi Abdallah Shaibu Ninja miaka 2 Jangwani.
Wape salamu.